Katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, ambapo leo hii Novemba 18 tukiwa tunawaaga wapendwa wetu ambao wamepoteza maisha kufuatia kwa kuporomoka kwa jengo Novemba 16 majira ya saa 1:30 asubuhi katika mitaa ya Kariakoo katika jiji hili ya Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alielekeza serikali juu ya wale waathirika ama wahanga ambao wao walipata maafa basi kuweza kutibiwa kwa haraka, lakini kwa hawa ndugu zetu ambao wamepoteza maisha yao kuweza kustiriwa na kuzikwa kwa heshima kubwa. Hapa niko na mmoja kati ya wahanga ama mmoja kati ya wamiliki ambao walikuwa wakimiliki maduka katika jengo lile ambalo poromoka Kariakoo jijini Dar es Salaam. Habari yako?
Salama, asante sana.
Pole sana. Unaitwa nani?
Naitwa Beatrice Masawe.
Dada yetu Beatrice Masawe, ya kufahamu tarehe 16 Novemba majira saa 1:30 asubuhi ulipata wapi taarifa kujua kama jengo lile limeporomoka labda, na je, wewe ulikuwepo wapi?
Ndugu mtangazaji, naona ni kudra za Mwenyezi Mungu kwanza, kwa sababu mimi nilikuwa nawasiliana na kijana wangu. Mimi ofisi yangu ipo upande ambao walikuwa wanachimba underground chini. Kwa hiyo ina maana pale ilikuwa ni mavumbi alikuwa anatimka yanaingia kwenye biashara yangu. Kwa hiyo nilikuwa naona labda ngoja nitulie kidogo ili angalau kule chini wanapochimba ili nije nifungue baadaye. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilichoweza kunisaidia, ila kwa kweli si wapangaji hatukupewa haki, hatukuwa na haki kwa sababu jengo lilikuwa linajengwa, sisi bado tupo, na tulivyotolewa huko tulitolewa mamizigo tumeyajaza. Yani kama mimi wenzangu wote kwa kweli wamefariki. Yani kwanza hicho ndo kinachoniuma zaidi, na wamefariki kwa kitu ambacho yani kwa sababu
Pole sana, pole sana.
yani mtangazaji, inauma. Yani inauma kwa sababu tangu anajenga huko tunajua lile jengo kule, maana pale mimi na kama miaka 15 lile jengo nalijua ni bovu, na nilikuwa na hata mambo matukio mengine akitokea namtumia, kipindi hicho alikuwa mmiliki Mwarabu, nilikuwa namtumia picha, angalia hata ofisini mwangu, angalia huku kumjengo limeoza. Lakini ndio hivyo, unajua tena mpangaji sisi hatuna haki. Unaona tu kwamba unaweza ukaambiwa hama, lakini mtangazaji, kinaniuma kwa sababu waliokufa wale wote yani wamekufa kifo ambacho cha uzembe wa mwenye jengo. Kingine kama sisi tushapoteza mali zetu, tushapoteza kila kitu, ndio tunaumia ndugu zetu kama wameshakufa. Sasa sisi wengine kila kitu ndo tunategemea pale ofisi, ndio hiyo kila kitu. Familia zetu kwa inakuwaje? Si ndio tunaomboleza waliofariki. Sasa haya tunatoka hapo tunaenda nyumbani, mtoto anajua mama hujapata chochote, anaelewa, hawezi kukuelewa. Yaani kwa kweli mwenye jengo awajibike, sisi atulipe tu, atulipe, la sivyo serikali itaifishe jengo, wapangaji tulipwe. Haina cha kusema tusamee, hapana, kwa sababu hili janga ni la kujitakia, sio kwamba ni janga limetokea bahati mbaya. Unachimbaje underground alafu sisi wapangaji bado tupo na mkataba wetu ilikuwa bado haijaisha, ilikuwa iishe mwezi wa kwanza ndio tuanze kulipa kodi, lakini kwa kuwa si wapangaji hatuna mtetezi Kariakoo, unaona ukiongea sana utatolewa.
Labda je, kipindi chote hiko mliwahi kumtafuta mwenyekiti wenu wa wafanyabiashara Kariakoo?
Mwenyekiti, kusema kweli hatujawahi, kwa sababu unajua mambo ya Kariakoo, yani unavyoongea hivyo ndugu mtangazaji, hapo tulipo ipo ofisi tu ya serikali ya mtaa, la hawajawahi kushughulikia kuhusu hilo swala. Tunavyohangaika pale wapangaji tunatimuliwa vumbi, hawajawahi hata kuja kufuatilia. Lakini kukiwa na tatizo tu labda la taka, unaona wanakuja haraka haraka, faini faini labda kitu, lakini kitu kama hicho, kwa sababu hao wenye nyumba wanaona sheria. Na tungeiomba serikali kwa kweli ituangalie sisi wapangaji. Sisi hatuwezi kuweka mwanasheria kushindana na mwenye nyumba. Mali na hela zote tushapotezea humo. Serikali ichukue ili jukumu ili sisi tupate haki zetu, si wapangaji na mali zetu. Serikali iangalie, lakini ukisema mwenye nyumba wote hao wana magorofa mengi Kariakoo. Sasa mimi mpangaji mimi nije niondoke hivi hivi na wakati wamefanya uzembe kwa tamaa ya kutaka kupata hela. Kwa sababu mimi nilikuwa na store ilikuwa chini, wakatutoa kinguvu, hata mkataba bado hujaisha, wakatutoa kinguvu ili watengeneze zitoke fremu ambapo walikuwa wameshachukua hela za 1,500,000. Kwa hiyo hii yote ni tamaa ya pesa, sio kwamba ni kitu cha kimetokea labda ni kitu cha bahati mbaya. Hapana, ni tamaa ya hela. Sasa Watu kama hivyo wamekufa wengi, roho za watu hizo nyingi hivyo, alafu huyu mwenye nyumba aseme kitu cha bahati mbaya. Na tunaomba mwanasheria huyo anayewasimamia, maanake hao ni mabosi, wana wanasheria wakubwa, sisi hatuwezi kuweka mwanasheria mkubwa. Tunaomba hata mwanasheria afikirie kwamba yeye naye ana familia. Sisi hatuna hela tena hapa kusema tutaweka mwanasheria tushindane naye, hatuwezi. Kwa hiyo ndio hilo naomba ombi kwa serikali, watusikilize wapangaji, watuweke chini tukae, na tunahitaji tuonane na Mama Samia ndio wataweza kutusaidia, maana wakubwa wana nguvu ya watu wengine, wapo serikali wana nguvu. Kwa hiyo ningeomba Mama Samia atusikilize wapangaji, tuna mengi ya kueleza.
Asante sana.
Asante sana mheshimiwa ndugu yangu.
ST Bongo, nyumbani kwanza.